Sasa hivi twende bana tukazungumze na Mwalimu Yanga kuhusiana na kile ambacho wao wanakwenda kukifanya kule Tunisia. Ni usiku wa leo, maana ni majira saa 1 kamili usiku kwa huku Tanzania itakwenda kushuhudia mtanange huo. Young Africans anashuka dimbani tena dhidi ya US Monastir, dimba lile lile ambalo alikatia tiketi ya kushiriki hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo alimtoa Club Africain, ndiko anapoanza karata yake ya kwanza mbele ya US Monastir. Mashabiki wa Yanga wana lipi la kuzungumza juu ya hilo? Bana Mwalimu Yanga, naona umetilia zako uzi ule wa kimataifa wa CAF Confederation Cup.
Umekosea.
Tena?
Umekosea.
Kwa nini?
Zungumza, umesema umevaa bilioni 1.5, umevaa 50,000, umevaa 30. Unajumlisha zote.
30 iko wapi? Hebu tuone.
30 sendozi.
Hapana, hii sasa iuzwe 30,000 bila kati.
Unanua wapi? Unanua wapi? Hizi nanua katika, umeona hii hapa maduka haya. Tafuta maduka hapo Chinene. Sandals 30,000, jeans.
Hii sio 30,000 bana. Bora unaona ile alova Bruno pale, ile pale alinuaga Sudani, ile inauzwa zaidi ya 50,000.
Of course zaidi ya 50,000, lakini nimesema ni 30 kwa sababu uwezo wangu.
30 haifiki.
Haya basi hiyo 30 hapa 50, bilioni 1.5. Unapata shilingi ngapi?
Bilioni 1.5 50,000.
Kaka, dada yangu nataka nikwambie hivi. Baada ya Aziz Ki kupiga kule goli na Club Africain, si ndio? Kuingia hatua makundi. Haya, wakaamua kudhamini Yanga ndani ya miezi mitatu. So sita, miezi mitatu wameweka bilioni 1.5. Kwa mimi ninapovaa hapa ni bilioni 1.5. Na bahati nzuri unanioja bila kuwa na ulinzi.
Bwana kwani sikia miezi
Yaani hii ni dhahabu ambayo nimeivaa. Unanioji sina, umeona yule dereva wangu pale, na dereva tu lakini sina mlinzi, sina askari. Unanioji hivi maana yake unahatarisha maisha yangu mimi. Bilioni 1.5 nimeivaa hii hapa, ndo thamani yake. Yaani hii sio 50,000, 50,000 kununua. Lakini thamani ya hii haya ni bilioni 1.5. Sasa zungumza sasa, bilioni 1.5 inacheza leo.
Usinikaririshe mimi sitaki.
Sasa sikiliza sasa Zei, tuzungumze sasa serious. Kwa leo bingwa mara 80 mwenye vikombe 80 Tanzania.
Wewe 80 vipi?
Vikombe 80 kuchukua, sikia basi. Vikombe vyote ambao Yanga amechukua vikombe 80, Simba amechukua vikombe 55.
Vinafika 80?
Umeelewa? Mwenye vikombe 80 anacheza leo. Mwenye ngao ya jamii anacheza leo. Anaongoza ligi anacheza leo. Mwenye alibiti kuipeleka ligi kuu nafasi ya 5 barani Afrika anacheza leo. Bingwa mtarajiwa wa nchi anacheza leo. Si ndio umeelewa? Kwa huyo maana yake tafsiri yake anacheza leo kimataifa. Tutawafundisha watu adabu. Tutawafundisha jinsi gani za kucheza mechi away. Unajua kuna watu wengine wanaona kama Yanga kama timu ambayo ya mfano duniani. Kwa tunapocheza away wajifunze. Tutawaambia Club Africain tulivyowafunga kwao na hao tutafunga Monster kwao. Away ili wajue away anachezaje na nyumbani anacheza. Na hakikisha ikifika saa 3 tuonane, saa 3 tuonane. Ninampiga goli
Moja. Moja tu.
sasa.
Kama la Club Africain.
Kwa sababu gani? Akiwa nyumbani kwao, nyumbani kwao sasa defense hata tuachia nafasi, kwa sababu unajua kituachia nafasi tutapasua. Najua Yanga apende ile mpira nafasi, nafasi. Pia nyama choma, sasa anapiga pia nyama choma, nafasi nafasi ile. Sasa hawa anajua hata nafasi. Tapiga goli moja tu bila. Alafu tapiga ule mpira inaenda popcorn. Taratibu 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 taratibu, kwa sababu shughuli utakuja kuimalizia hapa. Hii ninachokwambia, nakwambia ukweli. Wale monster hawatoki leo. Hawatoki, hama zao hama zetu. Sisi nataka tuambie CAF hatuja kwa nafasi ya 4 barani Afrika. Hajaja kwa bahati mbaya. Tumekuja kwa uwezo. Yaani tunataka tuambie sisi CAF MVP wa 4 hawajaja kwa bahati mbaya. Tunataka tuambie sisi CAF mfungaji bora ambaye anaongoza kwa magoli Fiston Kalala ana goli 7 katika hatua za awali. Hajaja Yanga kwa bahati mbaya. Goalkeeper bora hajaja Yanga kwa bahati mbaya. Tutawaambia kwa vitendo, tutawaonesha sisi kwa wale wachezaji ambao tumewasajili kina Jiza Dukapele Morocco, wakina Tusia Kisinda, Kedi Msonda, wataonesha thamani yake leo, ndio utatujua sasa hii ndio Yanga kimataifa inakuwaje inavyobadilika. Sisi tunampiga mtu ugenini, wakichomoka ni sare. Yaani ugenini leo ama zao ama zetu. Ni usiku wa kisasa.
Wakichomoka.
Ni sare.
Wakichomoka.
Ni sare.
Lakini lazima
Wafe. Yaani leo lazima wafe. Hii kwa sababu unajua sisi tumepewa bendera ya nchi hii. Yaani nchi hii bingwa nchi ni mmoja tu, ni Yanga. Hao wengine wameenda kwa mgongo wa Yanga, wametembelea nyota yetu katika muda mrefu sana. Sasa bingwa nchi amepewa bendera na rais wa nchi na shirikisho la mpira wamempa bendera. Tusimamishe bendera. Bendera ya nchi ina rangi hizi: kijani, njano, nyeusi, bluu.
4.
Ndo rangi za msingi za Yanga. Kwa bendera ya nchi kijani, njano, nyeusi na bluu.
Kijani, njano, nyeusi.
Ni rangi ngapi hizo? 4. Hizo ndo rangi ambazo ndo bendera ya nchi, na Yanga ndo wanavaa jezi hizo. Ukiona timu yote yavaa tofauti na rangi hizo za msingi, huyo sio mwananchi, huyo sio raia. Hiyo ni timu ya wasakatonge.
au timu ya wavuvi au Zuena.
Bana, na wao pia si wanaiwakilisha nchi, si uliona wameandika Visit Tanzania hapa kwenye jezi zao.
Kwanza kosa kubwa ambao wamelifanya, na nasema narudia tena, hata waziri wa utamaduni na maliasili, kosa kubwa sana ambao wamelifanya ni bora wangechukua shuka la Masai. Masai ambaye anavaa ndo katika makabila yote ambao kabila ambao utamaduni wake huko umesimama ni wa Masai ambao anavaa shuka. Bora angechukua shuka Masai angeandika Visit Tanzania kuliko kuwavisha wale tu, brother, dada, tumeibishwa taifa. Unasema Visit Tanzania tunafungwa goli moja. Lakini jambo la msingi tunashukuru jana kwa mara ya kwanza uwanja hujachomwa, watu hawajakamatwa kwa uchawi, hiyo ndio tunashukuru. Lakini kwa kufungwa bado wametuchafulia taifa letu, kama sisi tunaonekana kama hatuna thamani.
Sawa, turudi Tunisia leo vipi? Mambo yatakuwa mambo huko.
Namba moja kabisa, namba moja Diala anadaka mshale mpaka matatizo. Namba mbili Kibwana Shomari. No. Leo anacheza meneja Dawasco. Anaitwa nani? Shabani Juma mala. Shabani Juma.
Mbona Shabani Juma ndio meneja wa Dawasco?
Anamwaga maji afu anazoa mwenyewe. Ndio kazi ya Dawasco.
Kwa ni meneja wa Dawasco.
Yaani anachukua pepe mbele anamwaga maji afu anazoa mwenyewe. Huyu anaitwa Shabani Juma. Namba tatu anaitwa Joselo Malisa mzee baba. Yaani mwenye udambu udambu wake ndo namba tatu. Namba 4 anacheza kiboko ama bisho anaitwa Kibwa, anaitwa Dickson Job. Namba 4 na waziri wa mlinzi.
Mnamuita waziri wa ulinzi?
Ndio yule beki bora katika msimu huu Tanzania bara ndo atakuwa yeye. Yeye ndani ya mjadala na yeye kanalo.
Nani? Hebu rudia, sijasikia vizuri.
Nakwambia hivi, beki bora msimu huu ligi kuu Tanzania bara atakuwa ni Dickson Job. Nimezungumza leo siku ya Jumapili, kanao ishi nayo hiyo ndo atakuwa ni yeye. Namba 5 mzee baba yetu yani Kilibanga la classroom, mzee wa kazi chafu, ndo anacheza pale defense. Namba 6 anacheza Mudasi haya, kiungo fundi hatari. Namba 8 unamweka dokta pale, dokta kabisa, Khalid Aucho. Afu namba 7 unamweka Yesu wa Kongo, Duka Pe Jesus Moloko, kuna dada yake. Namba 8 nimekwambia Aucho. Namba 9 Fiston Kalala Sniper. Namba 10 Aziz Ki Messi mweusi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Namba 11 Kiledi Msonda Bulldozer. Hawatoki. Mapema tu dakika 13 amwagilia moyo. Nimekwambia ifungwe bao, ifungwe counter. Dakika 13 amwagilia moyo.
Wanakuambia ifungwe bao, ifungwe counter.
Dakika 13 amwagilia moyo kwa Yanga hiyo. Yoyote achomoke.
Ah, mwalimu yangu amenichekesha.
Nakwambia yoyote. Raja, hata Raja anakufa.
Ah, bana wewe acha utani.
Nakwambia hivi hata Raja anakufa kwa Yanga hiyo. Yanga ya moto kaka. Yaani Yanga hiyo, yaani niambie, yaani Yanga hiyo inamzuia nani? Kama hizi timu zote za ligi kuu zote tumeziona tunazifunga. Yanga hiyo nani atamzuia? Yaani tuseme kweli, nani atamzuia? Kwanza timu ambayo ni mafanikio, ni timu ambayo yenye mafanikio na timu ambayo tunasema wenye good performance ni Yanga katika barani Afrika. Ukiacha Sivita anafuata nani? Si Yanga. Yaani timu kama hiyo inacheza mpira namna hiyo, ifungwe na tufungwe na wale Waarabu sisi wauza tambu. Sisi wauza tambu tufunge sisi wale
Uza tambu.
wauza tambu. Sisi hatufungwi na ile timu wewe. Sisi ambaye atakuja kutusumbua ni finali ambao nahisi tutakutana na Pyramid basi. Lakini
Kumbe mmeshafika huko nyewe mnaweza finali.
sisi hatuwazi hatua makundi sisi hatuwazi, tunamtaka baada ya kumaliza hapa tunakuja na Mazembe hapa. Si ndio hapa Mazembe anakuja hapa? Hapa kwa Lupaso. Hachomoki. Mazembe ya nani? Ya Mgogo Tonombe hapa hachomoki. Yaani hiyo tunamalizana naye afu tunamtafuta Mazembe. Tutamfanya kitu kibaya kwa sababu Mazembe kuna vitu vya ovu amevifanya katika nchi hii. Msimu uliopita hii katika Simba Day amempiga Simba 2018 tena akampiga Simba goli 4-1 huo finali. Kwa kile kisasi ambacho amemfanyia ndugu yetu Queen wetu Simba.
Amemfanyia nani?
Queen Simba mwaka 35 siitwa Queens, mwaka 46 siita iliitwa Eagles, 54 inaitwa Sunderland, mwaka 77 iliitwa Simba.
Queen ni nani?
Kwa jina lao la msingi ni Queens, ama mengine ni mbwembwe tu, au sijui Zuena, sijui Makolo, hizo ni mbwembwe, jina lao la msingi ni Queen. Kama aliweza kumuonea Simba, kwa Simba ambao ni ndugu zetu, kwa sisi lazima tumfanye kitu kibaya Mazembe ili ashikishe adabu. Pale nimekwambia pale kwa Lupaso atoki. Tafuta shabiki yoyote, mimi naweka milioni 1 aweke 100,000. Mazembe achomoki pale.
Sawa, lolote la heri kwa timu yako leo huko nchini Tunisia. Wapo kule benchi la ufundi na viongozi kwa ajili ya morali na hari kwa wachezaji.
Yanga ikishinda nchi imeshinda. Yanga ikipata matokeo Tanzania wananchi wote watapata furaha. Na tukishinda leo Jumanne pale Benjamin nani Airport, International Airport, ni lazima tuende tukapokee. Tukishinda leo, umeona hivi vitu na si vyakula vimepanda bei, vyote vinashuka kwa sababu wananchi sasa jambo la maana wanataka furaha. Sio umeelewa? Tukishinda leo, kama sema mna barabara mtapata barabara. Kama sema mna maji utapata.
Kama una njaa utashiba Yanga ikishinda leo Jumanne pale International Airport. Tukishinda tutakanyagana kuonesha kwa sisi tunakuja kuwapokea kwa sababu wamefanya jambo kubwa. Wenzetu wameenda huko wamedundwa. Hawa wanaume wameenda kuwakilisha nchi, wamepewa na bendera, wamewakilisha nchi kipasavyo, wanakuja tutawapokea.
Bana, nitakutafuta mimi lisitokee jambo.
Sisi hatuna jambo dogo. Sisi Yanga hatuna jambo dogo.
Leo utakuwepo wapi kwa ukiwa kutazama mechi?
Leo si Jangwani?
Ah, Jangwani leo.
Tumeitwa Jangwani. Kila mwana Yanga Jangwani. Sasa hapa na mialiko mitatu. Kuna rafiki yangu Pochinene ameniaika TTG pale Korogwe, unapafahamu wewe. Mwingine anaitwa Saidi Shango ameniita kule Mbande. Alafu kuna simu nimepigwa asubuhi, nimeitwa makao makuu leo. Kaangalia pale mechi kuna screen.
Kwa bora tuende makao makuu.
Tunaenda kaka. Jambo la Yanga, jambo la Yanga lazima uende, yani unavunja mambo yote huko unaenda kwenye jambo la Yanga.
Kwenye klabu yenu.
Yani pale makao makuu ukiitwa hata na mfagizi unatakiwa uende kwa sababu pale ndo makao makuu ya nini? Ya timu. Makao makuu ya klabu na makao makuu ya kupigania uhuru wa nchi yalianzia pale. Kwa lazima uende. Si unanielewa sijui? Kwa lazima twende. Ndugu zetu warudi salama, tuwaombee warudi salama. Hapa nakutana na Raja. Zile Vipers zapigwa tano. Tano, tano zile. Naona pale kwa Lupaso zapigwa tano, nchi inaingia taifa inaingia aibu. Zile tano za Vipers.
Tumemaliza bana au bado?
Mimi bado sijamaliza.
Una lipi lingine?
Mbona mshikaji wako hujamwambia?
Kwanza pengine nani amna naanza ilo goli moja anaweza kalifunga au
Umeona wewe?
nani?
Hii jezi namba hii ndo anafunga leo.
5. Jezi namba 5.
Homework hiyo namba hii.
Jezi namba 5 eh.
Namba hii. Namba hii, tazamaji, namba hii ndo anafunga leo. Chukua hiyo. Namba 5. Namba 5 leo anafunga. Jezi anavaa namba 5. Fikiria anavaa jezi namba 5.
Kwani mnataka tena afunge?
Ndo anafunga leo. Leo ndo anafunga. Yaani leo ukiangalia ile nyota ya mchezo ni yeye. Yaani leo ukiangalia siku ya Jumapili ni mfupi na anafanya mambo. Leo nyota ya mchezo anakuwa ni yeye na anafunga leo.
Jamani.
Jezi namba 5.
Akifunga sura na goli lingine la pili.
Simtaji. Sasa naishi itakuwa na fly. Na leo ndugu yako atasemaje sasa? Kaka yako anakaa pale, jemedari atasemaje?
Hebu achana na mambo. Tumemaliza kuzungumza na Mwalimu Yanga akizungumza hapo kuhusiana na mchezo wao wa leo dhidi ya US Monastir kutoka kule nchini Tunisia. Nikujuze tu kwamba bado kazi haijaisha. Mwenzetu yupo kule nchini Tunisia kwa ajili ya kuletea taarifa zaidi za kuhusiana na mchezo huo wa leo Young Africans dhidi ya US Monastir. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela.